Wakulima katika eneo la Gatundu kaskazini, kaunti ya Kiambu, wanakadiria hasara baada ya nyani kwenye msitu ulio karibu kuvamia kijiji cha Karuga na kuharibu mimea. Wakazi waliokuwa na hasira walilalamika kwamba wanyama hao pia wamewakosesha usingizi, huku wakitoa wito kwa maafisa husika kuingilia kati.
Kijiji cha Karuga katika eneo bunge la Gatundu kaskazini, kaunti ya Kiambu. Hapa wakulima wanakadiria hasara baada ya nyani kuvamia mashamba yao na kusababisha uharibifu mkubwa. Wakulima waliokuwa na hasira wanaelezea uharibifu uliosababishwa na wanyama hao.
Inatusumbua sana, inakula vitu yote, hata sisi tunashindwa tutafanya nini, kwa sababu hata ukienda kusipiga ingine ikakuja, ukienda huko chini ikakuja juu, ukienda wapi ikakuja. Sasa tunasubuana naye, sasa tunanyamaza, ni kushindwa tutafanya nini?
Huku mzozo wa binadamu na wanyamapori ukiendelea, kijiji hicho kinakabiliwa na baa la njaa kufuatia uharibifu wa mimea yao, huku baadhi ya wakulima wakiamua kukomesha shughuli za kilimo.
Kati tunataka kuanza sisi kwenyewe kwenda kuangalia kama kuna kitu, hiyo nyani inakuja inang'oa, inaanza kutafuna, na sisi tuko na njaa kusema ukweli serikali.
Kwa nini? Kwa hii matunda inatoa yote. Sasa tunashindwa tutafanya nini? Tunapanda ngwase ati tukule, ndio hiyo inakuja inatoa yote. Sasa tukashindwa tutafanya nini? Hatupati chakula. Tulikuwa tukiangalia hiyo mashamba yetu, ndio hiyo. Hakuna kitu tunatoa kwa shamba.
Licha ya uharibifu waliosababisha, wanyama hao pia wamezua sarakasi ambazo baadhi zimewakosesha wakazi usingizi.
Inaitana ikawaba, inagaba. Wi, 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 wi. Sasa ukienda pande hii ikasema pande hii ingine ikaitana, na watoto wanabeba hivi.
Ili kusaidia kusuluhisha tatizo la nyani hao, wakazi wamehimiza serikali kuwapelekea maafisa wa shirika la huduma la wanyamapori KWS kwenye mashamba yao na kutafuta mbinu za kuwadhibiti na kuondoa kwenye maeneo ya makazi. Trevor Ngendo, Kurunzi Mashinani.